Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV.
Hali gani mtazamaji wa BM Online TV? Kama kawaida katika kuendelea kukujuza habari mbalimbali ambazo zimekuwa zimejiri kwa siku hii hapo, habari za michezo na burudani, biashara na uchumi, siasa za kitaifa na kimataifa, makala, simulizi, mikasa mbalimbali, bila kusahau masuala ya kijamii. Cha kufanya, endelea kutufuatilia BM Online TV. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata update zote zinazojiri kila siku. Langu jina Aisha Salum. Na leo katika upande wa anga za kimataifa, ulingo wa siasa nchini Marekani, wengi wetu tumefuatilia uchaguzi wa Marekani, uchaguzi uliopita ambao ulifanyika Novemba 2020, na ulikuwa ni uchaguzi wenye mkakati mgumu sana kati ya Donald Trump pamoja na mpinzani wake Joe Biden. Lakini mwisho wa siku Joe Biden alifanikiwa kupata nafasi ya urais na kuwa rais wa 46 nchini Marekani. Lakini kwa siku ya leo unaambiwa aliyekuwa rais wa 45 nchini Marekani, Donald Trump, ameweka wazi kuwa kuna uwezekano wa kuwania tena kiti cha urais katika uchaguzi mkuu utakaokuja wa mwaka 2024. Lakini pia bado Donald Trump anaendeleza mashambulizi dhidi ya mrithi wake Joe Biden, huku akiendeleza madai yake yasiyokuwa na msingi kwamba aliibiwa kura katika uchaguzi wa mwezi Novemba 2020. Lakini pia uchaguzi wa Marekani ni uchaguzi ambao baadhi ya Waafrika walitoa ushahidi kuwa ni uchaguzi ambao wamewapa funzo katika ulingo wa siasa, na ni uchaguzi ambao uliangaliwa sana na viongozi mbalimbali katika ukanda wa Afrika Mashariki na dunia kiujumla. Na leo kwa mara ya kwanza kabisa Donald Trump akionekana kwa umma tangu aondoke madarakani karibu wiki 6 sasa zilizopita, ameonyesha nia yake ya kuendelea kuipeperusha bendera ya chama chake cha Republican katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2024 utakaokuja. Lakini pia Donald Trump akizungumza katika mkutano wa kisiasa wa muungano wa kihifadhina CPAC ambao umefanyika katika jimbo la Florida, Donald Trump amesema huenda akajitosa katika kinyang'anyiro tena cha urais katika uchaguzi mkuu ujao. Donald Trump bado anadai kuwa uchaguzi wa mwezi Novemba ulikumbwa na udanganyifu mkubwa, lakini hajawahi kabisa kutoa ushahidi wowote kuunga mkono madai yake. Hayo ni maneno yake Donald Trump. Ni kiongozi na ni nguli katika ulingo wa siasa nchini Marekani, lakini pia ni kiongozi ambaye bado anatamani kuendelea kukikalia kiti cha urais nchini Marekani. Na hayo ndiyo madai yake. Ameahidi kwamba inaweza ikawa akaendelea tena na kujitokeza katika kinyang'anyiro cha urais nchini Marekani katika uchaguzi mkuu unaokuja ambao utafanyika mwaka 2021. Je, itakuwaje? Cha kufanya, endelea kutufuatilia BM Online TV. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata update zote zinazojiri kila siku. Hii hapa ilikuwa sauti yake Aisha Salum. Tukutane tena hadi wakati mwingine.
All available in one platform only. BM Online TV. Subscribe now.